Moving on, tonight the AIPCA Church has confirmed that women who were captured heckling and disrupting a church service yesterday are not their members. TV47's Muthoni Brenda spoke to the church leadership on the church service that turned chaotic in the presence of President William Ruto in Gatundu on Sunday.
Perhaps it is these photos that did not depict a member of the Women Council in the African Independent Pentecostal Church AIPCA on Sunday at a church service in Gatundu. Or even more, this video of Thika Town MP Alice Ng'ang'a and her Kiambaa counterpart John Kawanjiku, raising more questions on the heckling and the chaos that followed. It all started when Gatundu North Member of Parliament Njoroge Kururia introduced Kiambu Governor Kimani Wamatangi as the outgoing governor.
Hivi karibuni, hivi karibuni, hivi karibuni, hivi karibuni nitakuwa mdosi wa hapa Kiambu.
Saa zingine unajua simba akitulia anaonekana kama ni paka vile walivyosema, Your Excellency. Mimi ndio sitting governor wa kaunti ya Kiambu. Mimi ndio governor to be wa Kiambu.
This incident quickly sparked online debate, with most arguing that the spirit displayed by the Women Council felt more electoral than evangelical. The church now says these are just hired goons, not their members.
Pa Donyero ndio nilipata mabasi, nikashindwa hii mabasi imetoka wapi, lakini ikiingia kwa uwanja nikakuta kuna watu ambao wamejaa kwa uwanja ambao si washirika wa kanisa la AIPCA.
In these photos, the women were seen in tight trousers, earrings and other jewelries that are not associated with the church.
Ni wanawake ambao walikuwa wamevaa trousers, wengine wako na makeup sijui ni za aina gani, wako na vipini ile inawekwa kwa mdomo na mapua, na wao hawakuwa washirika wa AIPCA kwa sababu kwa kanisa letu hawakujagi na trousers.
He further says the blue regalia worn by the women of the church is only sold at the church headquarters and it is not easily available.
Hizo hata ukiangalia vizuri kwa hizo mapicha unaona zote ni mpya. Na inasemekana ya kwamba kuna mtu ambaye alienda akanunua vitambaa, akatengeneza hiyo vitambaa, akapatia watu ambao si wa kanisa la AIPCA, ndiposa labda wakuje wamsupport.
According to the church, some of these women appeared intoxicated, cheering both Governor Kimani Wamatangi and MP Alice Ng'ang'a during the service.
Kanisa la AIPCA haikuangi namna hiyo. Hiyo ni mambo ambayo tuliletewa na politicians ambao hatuwezi tukajua ni nani ama ni nani, lakini wanaonekana kama walikuwa wa mirengo miwili.
Despite the disruption, the church insists politicians are welcome, reminding all that it is a house of God and hence a house for everyone.
Kuongea kwa nini kwa politicians sio vibaya. Vibaya ni ile maneno ambayo wanatoa katika vinywa vyao. Hiyo ndio shida. Lakini wao kupatiwa kusalimia, hiyo haikuwagi na shida.
He has further appealed to Kenyans online to avoid targeting the church's leadership in the wake of yesterday's incident. For the congregation here in AIPCA Karure, yesterday was a moment of tension. But for the wider public, it acted as a reminder to keep politics, faith and community at their rightful spaces. Muthoni Brenda for TV47 from Gatundu, Kiambu.